Ni siku hii mwezi wa Juni mwaka huu ambapo Tamika Wangoi mwenye umri wa miaka 2 alikuwa anacheza na watoto wenzake, lakini baada ya dakika chache alianza kuhisi kizunguzungu na kisha kuanguka chini. Shangazie ambaye alikuwa anachukua video hii alimpeleka hospitali ambapo alipata huduma ya kwanza na kisha kupewa rufaa katika hospitali ya Nairobi Women's eneo la Rongai. Na hapo ndiyo masaibu ya mtoto huyu yalianza. Baada ya kupata matibabu, hali yake ilizidi kudidimia na hapo ndipo Tamika alipewa rufaa katika hospitali ya watoto ya Getrudes na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, chumba ambacho amekijua kama nyumbani kwa miezi 2 sasa.
I remember nilikuja kumvisit. Kuja kumvisit, tukakaa na yeye, nikaona na hiyo siku alikuwa anasumbua sana. Nikaa kichwa ilikuwa imeuma something. Hadi ukimshika alikuwa na kuuma. Hata sikuwa nimefika nyumbani. Mama ananipigia na nia, unajua tumeadmitiwa ICU. Namwambia sahi? Hapana. Kitambo kitambo kidogo nilikuwa nimeona nisikucall hiyo time kwa sababu sasa nikucall ilikuwa tayari. Na ni time ya curfew bado. So curfew hata by then ilikuwa imeongezwa, so hauwezi rudi.
Kulingana na madaktari, iwapo imekuwa vigumu kubaini ugonjwa anaougua Tamika, huenda anaugua uti wa mgongo almaarufu meningitis, japo aina iliyo nadra sana.
Symptoms can be categorized according to age. In babies less than 1 year, symptoms are refusal to feed, excessive irritability or excessive sleepiness, bulging fontanelle. There is a hole on the scalp, it can bulge, vomiting, fever.
Meningitis au uti wa mgongo ni ugonjwa ambao huathiri chembechembe kwenye akili na uti wa mgongo na hupatikana kwa aina zaidi ya 30, lakini tatu tu ndio ambazo ni za kawaida.
There are some long-term complications of meningitis also, like hearing loss, vision loss. There's some delay of language, intellectual abnormalities, recurrent convulsions. Child can get recurrent convulsions later on, and the head size may increase. It is called as hydrocephalus. So there are too many complications if we will not treat them properly.
Because I will forget everything from talking, sitting, standing, even coordination ya mikono. You get coordination, kujua ati saizi nikitaka kujikuna uso naweza kuinua mkono niende kwa uso nijikune. Coordination hakuna.
Kwa sasa bili ya hospitali imefikia shilingi milioni 7.5, pesa ambazo zimewakosesha wazazi wake usingizi, ikizingatiwa kuwa hawana kazi na wao hutegemea kazi ya vibarua kujikimu.
Na miss those moments, ile time alikuwa saizi hata nasema angekuwa hata sahi akuja hata acheze na ama amwage you get you feel na miss.
She's a very jovial kid, very jovial, very bubbly. So mkiwa umeboeka tu, yeye ndio entertainment. So I think I just miss her in every way.
Kila wanapomtizama mwanawe katika hali hii, Lincoln na Metrin wamesalia tu na matumaini kuwa Tamika atatoka katika minyororo ya ugonjwa huu na arejelee maisha yake ya kawaida.
Fundraiser ya kusaidia Baby Tamika ni paybill number ni 8013551 na account number, account name yake inakuja Tamika.
Georgina Magondu, K24, saa moja.